Aliye juu pa malaika, angalia njia zangu na kunilinda maisha. Angalia njia zangu na kunilinda maisha. Hata unywele kichwani hauanguki bure tu,
Na siri zote
za moyoni zajulikana kwa Baba, na siri zote za moyoni zajulikana kwa Baba. Zamani nisipojua, amekwisha kuandika mkononi mwake jina langu, ndiyo upendo wake mkuu. Mkononi mwake jina langu, ndiyo upendo wake mkuu. E Baba yangu mwema, nami nataka kufanya kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele, kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele, kama malaika wafanyavyo mbinguni kwako
Milele. Malaika wafanyavyo mbinguni kwako milele. Hallelujah. Yesu. Mbele endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani Baba nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe, sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi Milima yote, E Bwana unipandishe, sikae duniani asumbua
Po shetani
shetani hapo
azami
mbinguni nitafika na imani.
kwa
E Bwana uniinue kwa imani Baba nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe, natamani pandishwe juu zaidi ya le mawingu, nitaomba nifikishwe.
nataka za
E Bwana unipandishe, E Bwana uniinue kwa imani Baba nisimame, nipande milima yote.
Bwana.
E Bwana unipande, E Bwana, E Bwana uniinue kwa imani Baba nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe. We ni Yahweh, we ni Yahweh, we ni Yahweh, we ni Yahweh, Baba, we ni Yahweh, mwanzo tena mwisho. We ni Yahweh, mwanzo tena mwisho. Baba wewe, we ni Yahweh, wewe ni Yahweh, Baba, wewe ni Yahweh, wewe ni Yahweh. Hallelujah. Wewe ni Yahweh, mwanzo tena mwisho. Yahweh, mwanzo tena mwisho. You are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Lord Jesus, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You say you are Yahweh, Jesus. You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega. Jesus, you are Yahweh, Alpha and Omega. Somebody say, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Hallelujah. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Oh, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Oh, there is no like you, Jesus. Everybody, you are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Only you, Jesus, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. There is no like you, Jesus. You are Yahweh, Alpha and Omega. No one like you, Yahweh, Alpha and Omega. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for your glory. Thank you for your presence. We glorify, we praise your holy name, Jesus, because there is no like you, Lord. Only you, Jesus. We cannot stay without you, Lord. We glorify, we praise your holy name, because you deserve your glory. You deserve your glory. We honor you, Jesus. We honor you, Lord. We say thank you for everything you've done for us. We glorify our family. We glorify for your presence in our life. We say thank you, Lord. Thank you for that mother, that father, that sister and the brother. Because you and us, we glorify. We glorify for your protection, for your healing. We glorify. We glorify. We believe in you, Jesus. We believe in you, Lord. And we said there is no like you, Lord. And that we cannot stay, we cannot live without you, because you are everything in our life. You are everything in our life. You are everything in our life. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you for this day. Thank you. Tunakutukuza Baba. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie tu Mungu asante kwa ajili ya siku hii. Mwambie tu Baba tunakushukuru. Mwambie tu Jehova tunakutukuza kwa kuwa umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu. Mwambie tu Baba asante. Mwambie tu Jehova asante. Mwambie tu asante. Anasema tuwe na moyo wa shukrani. Tushukuru kwa kila jambo. Tushukuru kwa kila analolifanya katika maisha yetu. Popote ulipo, unaweza tukamwambia Mungu asante. Unaweza tukamwambia Jehova ninakushukuru. Unaweza tukamwambia Baba ninakutukuza. Unaweza tukamwambia Mungu asante. Asante kwa uwepo wako. Mshukuru tu Mungu kwa uwepo wake. Mwambie tu Mungu asante kwa kuwa umekuwa pamoja na mimi. Mwambie tu Baba asante kwa kuwa bila wewe nisingekaa hapa. Mwambie tu Mungu asante kwa kuwa nisingeishi bila mkono wako. We cannot live without Jesus. We cannot stay without Jesus. Yeye ndo amekuwa sababu ya sisi kuwa hapa. Yeye ndo amekuwa sababu ya wewe kuitwa wewe, ya wewe kuitwa hilo jina.
Yeye ndo amekuwa sababu kwa heshima ambayo umepata. Yeye ndo amekuwa sababu kwa kila jambo. Kwa kila jambo lazima umshukuru, mwambie Mungu ninakuinua. Umwambie Baba ninakuinua. Umwambie Jehova nakuinua. Umwambie Mfalme nakuinua. Mwambie Baba ninakuinua. Mwambie Jehova ninakuinua. Wewe Mungu uliye mtakatifu sana. Wewe Jehova uliye mwema sana. Hakika wewe mfalme wa falme ndiwe Mungu Jehova Shama. Baba Mungu uliye mwema, Mungu utendaye, ufanyaye yaliyo makubwa, utendaye ajabu Bwana. Sifa na utukufu ni kwako Mfalme. Sifa na utukufu ni kwako Mungu aliye hai. Ni kwako Jehova Shama uliye mtakatifu. Ni kwako Baba uliye mwema. Ni kwako Mfalme wa falme. Ninasema asante Bwana majeshi. Asante kwa yote. Asante kwa ajili ya mama huyo. Asante kwa ajili ya baba huyo, kaka, dada, hata familia yake, ndoa hiyo. Mungu ninakushukuru. Wewe Jehova ninakutukuza. Ninakutukuza mwamba vyote. Ninakutukuza Jehova ile. Kwa kuwa Mungu umewapa neema, umewapa nafasi watu hao. Ni kwa uweza wako na nguvu zako Mfalme. Ni kwa uweza wako na nguvu zako Jehova. Mungu wangu ninakutukuza. Ninakutukuza wewe mfalme wa vyote. Ninakutukuza wewe Jehova ile Mungu uliye mwema. Kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Mfalme. Kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Jehova, Mungu mwenye uweza mamlaka. Wewe Baba utendaye, ufanya leo makubwa, utendaye ya ajabu. Sifa na utukufu ni kwako Bwana uliye mwema. Ni kwako mfalme wa falme. Ni kwako Baba uliye mkuu. Ni kwako Jehova Shama. Kwa sababu sisi hatukustahili. Hatukustahili Baba, hatukustahili Mfalme, hatukustahili Jehova, bali wewe Mungu umetustahilisha. Wewe Mfalme ustahilisha. Tazama wakati na saa Baba, tunasogea mbele zako tukiomba, e Bwana, turehemu na kutakasa pale ambapo e Mfalme wa falme tumekosa, pale ambapo Bwana tumetenda kinyume na wewe, pale ambapo Bwana tulifanya kinyume na kusudi lako. Tunanyenyekea mbele zako Bwana tukiomba Mungu turehemu, tukiomba Bwana tutakase, utuoshe kwa damu yako ya thamani Bwana, utusafishe kwa damu yako Baba, utusafishe kwa damu yako Jehova ile, tutakase watoto wako Mfalme, tuoshe pale ambapo Bwana tulifanya makosa, yamkini kwa kuwaza, kwa kufikiri, kwa kunena. Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako. Msamaha na rehema ni kwako Bwana, ni kwako Mungu uliye mwema, ni kwako Jehova Shama, Mungu uliye mwaminifu, ni kwako Baba uliye mtakatifu, ni kwako Jehova Shama, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Mfalme. Asante kwa rehema zako, asante kwa utakaso wako Mungu wangu, ninakushukuru. Ninakushukuru Jehova Shama, ninakushukuru mwamba wa vyote, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, ni mwema sana. Jina lako litukuzwe, limidiwe mtakatifu. Jina lako litukuzwe, limidiwe mwamba wa vyote, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, nikiamini wewe upo na unafanya yaliyo makubwa. Baba ninakuinua Jehova, ninakutukuza mwamba wa vyote, ninakutukuza Baba uliye mwema sana. Tazama wakati na saa Mungu le hai, ninakualika wewe Mfalme, ninakualika Jehova Shama, ninakualika Bwana mahali hapa, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, ukae pamoja nami Mfalme, nitumie kama chombo chako e Bwana, nitumie kama chombo chako Mfalme, nitumie kama chombo chako Mtakatifu, nitumie kama upendavyo wewe mwamba wa vyote. Ninaomba Mungu kaseme nami, ukaseme na watu wako Bwana, popote walipo wanapofuatilia kipindi hiki. E Mfalme, ukae pamoja nao huko waliko, ukaseme nao Jehova Shama, sasa na kusudi lako na mapenzi yako Bwana ambao umekusudia ene nao siku ya leo. Ninaomba Bwana kafungue fahamu zao, akili zao, waweze kuelewa neno lako Baba ambalo Mungu umekusudia kutufundisha siku ya leo, tuweze kulifahamu zaidi na kuelewa zaidi kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, nikiomba na kutukuza Bwana majeshi kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru mwamba wa vyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Ninamtukuza Mungu tena kwa siku ya leo ambao amenipa nafasi ya kuweza kuwa na wewe tarehe 25 mwezi wa 3 2025. Ninamtukuza sana Bwana kwa sababu si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, bali yeye Mungu ndiye amenipa nafasi siku ya leo Kwa ni ukaribishe tena wewe ambaye umekuwa pamoja na mimi toka Jumatatu, yani toka jana, toka wiki iliyopita Alhamisi, Ijumaa na jana pamoja na leo. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Mungu amekupa. Nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kuwa na sisi. Unaweza ukashare na kwa rafiki yako mpendwa unayempenda, tuweze kuendelea naye pamoja katika ujumbe huu ambao tulianza nao. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hiyo ili kuweza kupata taarifa wakati vipindi vyetu vinaendelea vya Amka na Rehobothi kila asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa tuna somo zuri ambalo tulianza nalo siku ya Alhamisi wiki iliyopita, ambao nasema usichukie kweli ya Mungu. Usichukie kweli ya Mungu. Tuliweza kuona vitu kadha wa kadha, tukaona mambo mengi ambayo mimi siwezi kuyarudia, ila vizuri wataalamu wameturahisishia mambo, wametengeneza channel kama hizo unayofuatilia, ambayo tukimaliza kipindi kile tulichokifanya kinabaki, hakifutiki au hakiondoki. Kwa hiyo kama una shauku ya kujua wapi tumeanzia, basi unaweza kurejea kuanzia tarehe ya Alhamisi iliyopita, tarehe ya Ijumaa, tarehe ya jana. Ukiandika tu channel hiyo Mwalimu Lydia Mcharo tarehe fulani itakuja, alafu utaona pale tulianzia na vile vile pale ambapo tulishia siku ya jana. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Ndiyo. Point ambayo nilimalizia siku ya jana inasema kwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo kweli yenyewe. Neno la Mungu ndio kweli yenyewe. Hata Yesu yeye mwenyewe alithibitisha katika Yohana 17 sura ya 17 mpaka 20. Ndio tulisoma mstari huo na ndio tulipoishia katika mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nitasogea kidogo, tutaangalia kwa ufupi faida ya kutembea na kweli au kujua kweli. Faida ya kujua kweli au kutembea na kweli. Tumeweza kuona vitu vingi hapo nyuma, namna gani kweli ilivyo, namna gani kweli inatakiwa iwe, kweli inapatikanaje. Tumeweza kuona na kuangalia vitu vingi kadha wa kadha. Sasa tutaangalia kwa ufupi kwa siku ya leo. Halafu naamini ujumbe wangu huu ambao nilianza nao toka wiki iliyopita, kwa neema ya Mungu siku ya kesho tunaweza tukaumaliza. Halafu siku nyingine tutaendelea na kingine ambacho Roho Mtakatifu atatupa. Faida ya kutembea na kweli au faida ya kujua kweli. Faida namba moja ambayo tutaitazama, kwanza kabisa, kweli humweka mtu huru. Kweli inamweka mtu huru. Mtu anayejua kweli, anayefahamu kweli, anayetembea katika kweli, mtu wa namna hii huwa yuko huru. Utanielewa tu namaanisha nini ninaposema humweka mtu huru. Unaweza ukaangalia leo hii watu wengi wanaweza wakaishi kwa wasiwasi na mashaka kwa sababu hawajui kweli. Au unakuta mtu fulani anaanzisha kitu fulani cha kufanya, lakini kile kitu anakifanya kwa wasiwasi, anakifanya kwa mashaka. Kwa sababu gani? Hajui ukweli kuhusu kitu anachokifanya. Hana ufahamu, haifahamu kweli juu ya kile anachokifanya. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Atafanya kwa wasiwasi, atafanya kwa mashaka. Atafanya kwa wasiwasi, atafanya kwa mashaka, kwa sababu hana uhakika na hilo jambo analolifanya. Hana uhakika na kitu anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ambaye hana kweli anakuwa hayuko huru, anakuwa kama mtumwa. Unakuta anafanya kitu kama mtumwa, Anafanya jambo kama mtumwa. Sijui kama tunaelewa watu wa Mungu. Anafanya kitu kama mtumwa kabisa. Ukimkuta anateseka, anahangaika, anafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Na huyu mtu akitikiswa tu kidogo, akitikiswa kidogo tu, unakuta anahama au anaachana na jambo ambalo lilianzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu yule ambaye ameijua kweli anakuwa huru na anakuwa na uhakika na kile anachokifanya, na hawezi kuyumbishwa na mtikisiko wowote ule ambao utakuja katika maisha yake. Hawezi kuyumbishwa na mtikisiko wowote ambao utakuja katika maisha yake, kwa sababu ana uhakika na kile anachokifanya, ana uhakika na kile anachokitenda, ana uhakika na yale ambayo anayafanya katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukijua kweli au ukitembea katika kweli, utakuwa huru kweli kweli. Nje na hapo, kama hauifahamu kweli, haujui kweli, utakuwa unafanya kitu ambacho hujathibitisha kuwa ni sahihi. Unakuwa na mashaka kwa sababu hujathibitisha kitu hiki kwamba ni sahihi au la. Kwa sababu kweli ni kufanya jambo, ni kitu ambacho kinajulikana na kimethibitishwa kuwa ni sahihi. Sasa kama hujui kweli, maana yake hauna uthibitisho wa kile unachokifanya kuwa ni sahihi au ni kiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usinielewe. Twende tukasome Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 30 na Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Sasa tunaanza kuona hapo nyuma tumeweza kuzungumza nini? Tumeweza kuzungumza habari ya namna ya kuijua kweli. Tukazungumza kwamba ili ujue kweli lazima umjue Yesu. Ukimjua Yesu utakuwa umejua kweli. Na Yesu unamjua vipi? Ni pale ambapo unakaa na kulitafakari neno lake, neno la Mungu utamjua. Sasa Yesu anawaambia Wayahudi ya kwamba mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Anasema kwamba mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana yake kukaa katika neno lake ni kuishi neno, ni kuliishi neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofikia kiwango unaliishi neno, unakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana haitoshi mtu kusema tu Bwana, nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, halafu usiwe na muda wa kukaa au upate mafundisho kuhusu neno la Mungu. Au ni sawa na mtu ambaye anaombewa Mungu amponye, halafu akishaponywa ana sifa zake. Huyu hajawa mwanafunzi wa Yesu. Ili mradi kwamba ameombewa kwa jina la Yesu amepona, lakini bado hajawa mwanafunzi wa Yesu. Kiwango atakapofikia kukaa na kujifunza neno la Mungu, pale ndio atakapokuwa nani? Mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, mwanafunzi wa Mungu kweli kweli. Na ndicho anachoambia Yesu hao Wayahudi. Na vile vile anasema tena mtaifahamu kupitia hilo neno ambalo mtalisikia, mtalishika, mtakaa katika hilo neno, mtakuwa mmeifahamu kweli.
mtakuwa mmeifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na hiyo kweli itawaweka huru. Maana yake kama hujui kweli hauwezi kuwa huru. Hauwezi kuwa huru kama haujui kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ni nini? Na kweli ni Yesu mwenyewe. Kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu. Kweli ni nini? Kweli ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hata katika Yohana 14 anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupita kwangu. Kwa hiyo ili ujue kweli, ujue njia sahihi ni ipi, ujue jambo hili ni sahihi au liko sawa, lazima umjue Yesu. Ulijue neno, utembee katika neno, ukae katika neno, yawe ni maisha yako. Neno la Mungu liwe ni sehemu ya maisha yako. Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa hiyo mwana wa Mungu, ukikubali kweli, hakika utaifahamu na itakuweka huru kabisa katika maisha yako. Itakuweka huru katika unalolifanya. Itakuweka huru katika kila jambo ambalo unalitenda. Kila mahali, kila kitu unachokifanya, utakuwa huru. Hautahangaika kuteseka, kujificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu unakuta wanahangaika, wanafanya kitu fulani kwa maficho maficho. Hii fulani asinione, huyu asinione hivi. Bwana Yesu, ni kweli kuna vitu vya asili, lakini kuna asili na kuna uoga. Kuna asili na uoga na wasiwasi na mashaka. Wengine tunajifariji kwenye uoga, tunaona kama vile ni siri, kwamba hiki sitaki akione fulani, naogopa asione fulani, ili ni siri. Kumbe ni uoga, sio siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa naamini tunaelewana ya kwamba kweli ikiwa ndani yako itakuweka huru, iwe kwenye ndoa yako. Ninaweza nikatolea mfano mzuri kwenye ndoa. Sijaoa, lakini sijaoa. Mwingine anaweza akasema sasa huyu anatolea mfano kwenye ndoa wakati hajawahi kujua hata ndoa ikoje. Sasa mimi nasema kulingana ninavyoelewa. Sasa kama nitakosea, ninatolea mfano. Ninachokizungumza natolea mfano kwenye ndoa. Kwa sababu tumeona wanandoa, tumeshuhudia wanandoa wanavyohangaika. Wakati mwingine hata ambao hatujaoa tunaomba ushauri na wanandoa. Kuna mambo mengine wanatuomba ushauri, tunawasaidia maombi. Sasa mimi nitazungumza ambayo yapo ndani ya uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanandoa, watu waliounganishwa pamoja, mmojawapo asiposimama katika kweli au mmojawapo asiposimama katika kweli, lazima atakuwa na mashaka katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatakuwa na imani na mwenzake, na mwingine hatakuwa na imani, mume hatakuwa na imani na mkewe, na mke hatakuwa na imani na mumewe, kwa sababu kuna mmoja wapo hayupo katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu watakuwa na kifungo, watakuwa na kifungo japokuwa wapo wawili ndani, lakini kama mmoja wapo hatembei katika kweli au hajaijua katika kweli, lazima kuna mmoja atateseka. Kuna mmoja atateseka. Lazima aijue kweli. Kila mmoja ajue kweli kuhusu mume wake, ajue kweli kuhusu mke wake. Hawa watu wakishajua wakafahamiana vizuri, inakuwa ni rahisi. Hata wakikutana vikwazo ni rahisi kusoti, ni rahisi kutatua changamoto waliokutana nayo, kwa sababu wana ukweli mikononi mwao tayari, wana ukweli ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana ukweli ndani yao. Lakini kuna mambo mengine yanaweza kafanyika katika ndoa ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kudokezea hapo nyuma tulipoanza somo letu ya kwamba kweli haijalishi inasimama upande gani.
Inaweza ikasimama upande mbaya au upande mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli haibagui. Nikakutolea mfano Hezekia. Hezekia kuna taarifa mbaya akaletewa, lakini hiyo taarifa ni ya kweli. Sio kwamba ni ya uongo, ni ya kweli, lakini taarifa mbaya. Kwa hiyo kuna kweli ambayo inaweza ikawa ni mbaya kwa wanandoa. Mfano mmojawapo, ikajulikana ya kwamba kuna mwingine anatoka nje ya ndoa au anamchiti mwenzake, halafu mwingine ndo akajua, maana yake akaifahamu kweli. Hiyo kweli itamsaidia huyu mtu aliyeijua endapo na yule mwingine akakili kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninatolea mfano ambao unaeleweka, sijui, lakini naamini wanaelewa. Lakini kama kuna mmoja amefahamu kweli, halafu kuna mwingine hakubaliani na kweli iliyosemwa, ujue hapo kutakuwa na shida pande zote mbili. Kutakuwa na shida upande wa mwanaume, ndio kutakuwa na shida kwa upande wa mwanamke. Huyu atakuwa na wasiwasi kwamba mke wangu tayari sasa amejua kuwa nimetoka nje ya ndoa. Halafu naye huyu atakuwa naumia, kwa nini anakataa na wakati na uthibitisho na uhakika kabisa amefanya hiki lakini amegoma? Kwa nini tu asikubali aniombe msamaha yaishe? Umeona? Yaani vinakuwa na maumivu pande zote mbili. Lakini hawa watu wakikubaliana katika kweli, mwanamke sawa ameona tatizo, amethibitisha kwa mumewe, akamwambia na mumewe akakubali ya kwamba hili na hili, wakatengeneza wakaombana msamaha, hawa watu wanakuwa huru. Wanakuwa huru katika hilo jambo. Maana yake kama imani itarejea, wataaminiana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa kwa akili ya kibinadamu sio rahisi. Wanasemaga wanandoa huko wanasemaga, ikitokea mtu kamuona mwenzake nani, sio rahisi kumwamini kama mwanzo alivyokuwa anamwamini. Lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna kinachoshindikana. Naomba nitoke hapo. Na nimetolea mfano mgumu kidogo. Sasa Roho Mtakatifu akufunulie zaidi katika eneo hilo au katika faida hiyo ya kwamba ukifahamu kweli itakuweka huru. Faida namba 2 ambayo tutaitazama, ukitembea au ukaijua kweli utapata kibali cha kipekee kila uendako. Utapata kibali cha kipekee kila uendako. Kila unakoenda utapata kibali cha kipekee. Utapata kibali cha kipekee. Unasema napataje kibali? Kisa nimejua kweli. Watu waliobeba kweli ndani yao hupata kibali kwa watu wakuu. Ninapozungumzia mtu mkuu, sio mtu mwenye mali nyingi, mwenye fedha nyingi, mwenye nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine hatuelewi, hatufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mkuu ni yupi? Mtu mkuu ni yupi? Je, ni kiongozi mkubwa wa sekta fulani? Je, ni mtu fulani au ni mtumishi wa Mungu mkubwa anayejulikana sehemu zote? Huyo ndio mtu mkuu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi naweza nikasema ya kwamba mtu mkuu ni yule ambaye anaweza wa kumsikia Mungu na kuweza kufanya kile ambacho Mungu anamwelekeza. Yule mtu ambaye amewini kumsikia Mungu na kutekeleza au kutii kwa moyo wa unyenyekevu kile ambacho Mungu anamwelekeza, niweze kusema huyu ndio mtu mkuu.
Ndio mtu mkuu. Mtu mkuu sio mwenye magari mengi, sio mwenye majumba mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tafsiri ya kibiblia, kwa ninavyoelewa. Lakini ukija kiduniani huko sawa, watu wakuu utakuta ni wa maraisi, maraisi wa nchi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, kina nani, tunasema hao watu ni wakuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho mtu mkuu ni yule ambaye ana uwezo wa kumsikia Mungu na kuifuata sauti yake au na kuyafanya yale ambayo anamwelekeza. Tunasema huyu mtu ni mtu mkuu. Ni mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa watu wengi tunatafuta kibali. Tunatafuta kibali katika maisha yetu, tukubalike mbele za watu, tukubalike kwa watu wanaotuzunguka. Lakini nataka nikwambie kwamba ukijua kweli, ukaifahamu kweli na ukatembea katika kweli, kibali automatic lazima kije. Kibali automatic, yani bila kusukumwa, bila kuombwa wala lazima kikufate. Chochote utakachokisema hakuna wa kubishana na wewe, kwa sababu kweli haina kona nyingi. Kweli haina maelezo mengi. Kweli haina siasa ya kwamba utaanza kupiga soga debe ili watu wakubali sera yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sera ya kweli imenyoka, haina mbwembwe nyingi, haina maneno mengi. Kweli ikinenwa imenyoka hapa, haipindi, haiendi kulia wala kushoto wala hairudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilivyo. Haya, utaenda kusoma Esther. Esther sura ya 2 mstari wa 17. Huyu Esther ukisoma habari zake wengi tunafahamu ni kwamba alikuwa ni mtu wa nje kabisa, alikuwa tena hana baba wala mama, alikuwa anaishi na mjomba wake Mordekai. Alikuwa anaishi na mjomba wake Mordekai. Imefika mahali anatakiwa akae sehemu kwa kusudi la Mungu. Kilichomfanya Esther apate kibali kwa mfalme Ahasuero ni kweli aliyokuwa nayo ndani yake. Ni kweli aliyokuwa nayo ndani yake. Ukienda hiyo kusoma Esther sura ya 2 mstari wa 17 utakuja kuona kwamba Esther alipata kibali kuliko mabikira wote ambao walisimama mbele ya mfalme, kwa sababu ya kweli aliyokuwa nayo ndani yake, kwa sababu ya kweli aliyokuwa nayo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tusome huo mstari mmoja. Esther sura ya 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji awe malkia badala ya Vashti. Kweli inaweza ikamtoa, inaweza ikamweka mtu kwenye nafasi kubwa. Kipindi cha rais fulani Magufuli au Rais Samia au kiongozi yoyote wa nchi za wapi, au tunaweza tutolee mfano wa nje. Kuna Traore yule Ibrahim Traore wa Burkina Faso sijui. Ukija kumuona yule, angalia namna alivyopata kibali. Angalia namna alivyopata kibali, na sasa hivi kati ya nchi ambayo yenye maendeleo ni Burkina Faso.
Ukifuatia taifa za habari utakuja kuona nchi ile sasa inasambaza hadi mchele Marekani, inauza wapi wapi na haina hata deni. Kwa sababu gani? Yule mtu alisimama, au yule rais alisimama katika kweli. Aliposimama katika kweli, ile kweli ikawaweka huru, ikamweka huru kuanzia yeye kiongozi wa nchi. Ikamweka huru na mataifa mengine asinyanyasike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kilichotokea nini? Akapata kibali kwa watu wake. Akapata kibali kwa watu wanaomuongoza. Na alipopata kibali kwa watu wanaoongoza, vile vile amepata kibali hata kwa mataifa mengine ya Kiafrika, kwa sababu amesimama katika kweli. Na ile kweli, na alipopata kibali, mafanikio yanaonekana katika taifa lao. Yanaonekana kwa sababu alisimama katika kweli. Lakini wale ambao hawapendi kweli watamchukia. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Magufuli hapa, rais wetu aliyepita, hata vile vile hata rais aliyepo. Unaweza kaona wale ambao hawapendi kweli utakuta wanamchukia rais. Lakini wale wanaopenda kweli ndio watakaoambatana na rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli inaleta kibali. Inaleta kibali. Vashti akapinduliwa na Esther kwa sababu ya kweli aliyokuwa nayo Esther. Kila alichokuwa anakiishi Esther ilikuwa ni neno. Alikuwa ni binti ambaye anajitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ulijiulize mwanzoni wafalme walikuwa wanaoa mabikra. Mabikra tu. Sasa ikitokea leo kwa habari kama hiyo ya mwanzoni, itakuwa ni hatari, mtafutano katika dunia ya sasa. Dunia ya sasa, ulimwengu umeharibika. Kizazi cha zinaa wanakiita. Mtoto shule msingi tayari alishajua wanaume kadhaa. Sekondari ndio kabisa anatembea na wababa. Mtoto yuko form 2, form 1 anatembea na jibaba lenye miaka mingapi lenye ndevu nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kizazi cha nyoka, neno la Mungu linakisema, ndio hiki. Lakini yote haya yanasababisha na nini? Ni kutokusimama katika kweli. Binti, ukisimama katika kweli utajitunza. Utatunza uthamani wako mpaka wakati utakapofika ya kwamba nahitaji kuolewa sasa, Mungu nipatie mume wangu sahihi. Au kijana anahitaji kuwaza, Mungu nipatie mke sahihi. Kwa sababu kweli iko ndani yako. Lakini leo tunaweza tukadanganyana, sijui mara nini mara nini, kwa sababu kweli haipo. Leo hii wadada wanalia, wanalia. Mabinti wanalia. Wamejichanganya, wameenda huku, wameenda huku, wameachwa na wachumba zao. Sio wachumba kwanza, ni sijui nisemeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hawakusimama katika kweli. Wanalia, wanalia. Jana tu hapa nimepanda na dada mmoja kwenye daladala. Anaanza kulalamika, akampigia simu mchumba wake, ametembea na mwanamke mwingine na tayari ana mimba hapo. Anasema mimi naenda kuchukua vitu vyangu na kuacha, mimi nitailea mimba mwenyewe. Huku anahangaika, anapiga simu kwa huyo mtu wake, anakata simu. Sasa najiuliza, kama unasema unaenda kuchukua vitu vyako, unaondoka, ya nini bado unamsumbua? Anaanza kupigia tena marafiki zake, anaanza kueleza shida, sijui amenifanyia hivi, amenikela sana. Wewe kama umesema, Bwana Yesu asifiwe, naomba nisiende huko. Yote hayo yanasababishwa na kutokutembea katika kweli.
Kwa kinachotokea, haupati kibali. Unaweza ukakaa sehemu kwa muda fulani ukajiona ukakubalika kwa watu, lakini watu wakikaa na wewe kwa muda kadhaa tu, wakisha kujua tu, kibali kinaondoka. Kwa sababu watu wengi tuna asili ya kuficha makucha. Tunaenda kama wapole fulani, tukienda sehemu ambayo ni ngeni, watu hawatujui. Tunakaa, tunaenda kwa unyenyekevu, kwa upole, tunaongea kwa star. Kwa nini? Lakini ngoja wazoee uone huyu mtu. Akishazoea tu makucha sasa ndo ataanza kutoka. Kama alikuwa kilopolopo anaanza kulopoka ovyo ovyo. Kama alikuwa anaanza kufanya hivi. Kwa sababu gani? Hana kweli. Lakini mtu mwenye kweli ndani yake akipata kibali amepata, kwa sababu anayoyaishi ndio yaliyoko moyoni mwake, analolisema ndilo lililo ndani yake. Kwa hiyo mtu hatachuja kwa watu. Watu watamuona ni wa thamani, watafurahia kuwa naye, wataona ni raha. Akiondoka wanaumia. Hivi hujawahi kuona? Unakaa sehemu, siku naaga watu wanagoma. Wanasema jamani, mimi nawaacha, nitakuwa sehemu fulani. Unakuta wote wamejazwa na jonzi, wana huzuni, wanajiuliza huyu mtu wa namna hii tutampata wapi tena? Wanajiuliza huyu wa design tutampata wapi tena? Mimi nimeona mwenzenu, kama wewe hujawahi ona, mimi nimeona. Bwana, kwa sababu gani? Kuna amesimama katika kweli, hana kona kona, hana mbwembwe nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo, nimalizie na pointi moja inasema, ukifahamu kweli utakuwa na ujasiri wa kufanya kwa bidii juu ya ile kweli, kwa sababu una uhakika nayo kuwa ni sahihi. Ukifahamu kweli utakuwa na ujasiri wa kufanya kwa bidii juu ya ile kweli. Utakuwa na ujasiri. Leo watu hatuna ujasiri kwa sababu yale ambayo tunayafanya sio ya kweli na wala hatujashika kweli. Kwa nakuta tumejaa wasiwasi na mashaka. Watu wengi tunaanza vitu halafu tunaishia njiani. Kwa sababu gani? Hatuna uhakika kuwa tunachokifanya kina matunda mbele. Kama hatuna kweli, hauwezi kuwa na ujasiri wa kuanzisha kitu ukakimaliza. Kama ukiwa hauna kweli, hauwezi kuongea kitu kawa na msimamo na hicho kitu. Sasa utakuta watu anazungumza hiki leo, kesho yuko hivi. Anakuambia mimi nikisema hivi nime hivi. Lakini ukija kesho amebadilika, ni mwingine kabisa. Tena anakuuliza, tena anajifanya amesahau, ni mimi. Mimi ndo nilisema hivi. Ah, umenifananisha. Anakukana. Lakini ni kwa sababu gani? Huyu mtu hana uhakika na kile anachokisema au anachokifanya. Kweli haiko ndani yake. Lakini mtu mwenye kweli, aliyebeba kweli, anayetembea katika kweli, anakuwa na ujasiri wa kile anachokifanya. Haijalishi waje watu 10. Unielewi. Kabla hatujasoma ile andiko ambalo Roho Mtakatifu alinifunulia kulisema, ninakurudisha, nenda kwa kina Yoshua na Kalebu. Kawaulize wana wa Israeli, wameagizwa watu wangapi? Watu 12 kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Lakini wale walioitambua kweli na wanatembea katika kweli ni watu wawili, Yoshua na Kalebu. Ndio walirudi na majibu sahihi. Lakini watu 10 wote walikuwa hawana ukweli, walikuwa hawana kweli ndani yao. Kwa hiyo walipoenda, walipokuta vile vitu, wakuta wale watu warefu, wakajawa na wasiwasi, ujasiri wote ukayeyuka, wakaanza kuwakatisha tamaa wengine. Hey, sisi tumefika huko mara si tumejiona kama vipanzi, tumejiona kama nini. Kwa sababu gani? Hawakuwa na kweli ndani yao. Lakini Joshua na Kalebu, wale watu walikuwa wanatembea katika kweli, walikuwa na kweli ndani yao. Ndio maana walipata ujasiri wa kusema hakika ile nchi tutaimiliki na tutaiendea na tutashinda, kwa sababu wana kweli ndani yao. Sasa nisiende sana, tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 13, alafu tunaenda kumaliza, tunamshukuru Mungu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 ule mstari wa 8 mpaka 13, nitasoma haraka. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Linasema hivi. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama hali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mstari wa 13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu, na Yesu ndo tulisema ni nani? Ndo kweli yenyewe. Na tukajifunza namna gani Yesu tamjua. Hii ni habari ambayo umeisoma kwa siku nyingi na unaijua. Umeisoma kwa siku nyingi na unaijua kabisa. Ni habari za yule kiwete ambaye alikuwa anakaaga mlangoni kwa hekalu akiombaomba sadaka, ambapo kina Petro na Yohana walipopita pale akataraji kupata kitu kwao, lakini kilichotokea, Petro na Yohana anawaambia kwamba sisi hatuna cha kukupa, hatuna fedha wala dhahabu, lakini tukupacho ndicho hiki. Akamshika mkono, simama kwa miguu yako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako uende. Kilichotokea ni nini? Wale Mafarisayo wanashangaa, wanajiuliza ni nani aliyefanya haya? Wakaanza kuwaeleza, kuna mtu mmoja alikuwepo hapa, mlikuwa nanyi, mmemtukana, mmemsulubisha, mkamuua, na Mungu Baba akamfufua. Ndiye aliyefanya. Na hatuna jina jingine ambalo tunaweza kuokoka kwa jina hilo isipokuwa ni kwa hilo jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kushangaa, wakajiuliza, hawa watu mbona tunawajua ni wavuvi wa samaki, tunawajua wametoka sehemu fulani kwenye maisha magumu, unga unga, kaukani kuvai. Leo hii haya maarifa wametoa wapi? Maarifa haya wameyatoa wapi? Wanakuja kugundua, wanagundua kwamba hao walikuwa wanatembea na Yesu. Na Yesu ndo nani? Na Yesu ndo kweli yenyewe. Swali la kujiuliza, wewe unatembea na nani? Wewe unatembea na nani? Watu wakikuona mabadiliko, wanaona hiki na hiki, wakaanza kushangaa. Je, watajiuliza huyu mtu imekuwaje na tunamjua amezaliwa kwenye mkaya maskini, kwenye familia ambayo haina mbele wala nyuma, imekuwaje huyu mtu amekuwa hivi? Watapata majibu gani? Au watapata majibu amejiunga Freemason? Ndio ilivyo. Hao ndio watapata majibu hayo kwamba amejiunga Freemason, ameua mtoto wake, ametoa kafara sijui nani yake, mama yake, baba yake, ndio watakavyosema. Lakini hawa wanasema wakagundua walitembea na kweli yenyewe ambaye ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitembea na kweli yenyewe ambayo ni nani? Ambayo ni Yesu mwenyewe. Wametembea na kweli.
Ndio maana wanafanya vitu hivyo. Ndio maana wanatenda mambo hayo. Sasa ni swali la kujiuliza kwako. Je, wewe unatembea na nini? Moyoni mwako kuna nini? Ukifahamu kweli ya Mungu utakuwa na ujasiri wa kuisema hiyo kweli. Kila Petro na kila Yohana walikuwa na ujasiri wa kumweleza yule ambaye aliyetenda. Walikuwa na ujasiri wa kumweleza yule aliyefanya. Sasa leo hii kuna watu wanaombewa, wanapona, lakini wanaona aibu kulisema jina la Yesu. Wanaona aibu kuhubiri Injili. Wanaona aibu kusema Yesu anaweza. Wanaona aibu kusema hivi na hivi. Kwa sababu gani? Kweli bado haiko moyoni mwao. Ila tu wamefurahi kupata kale kaishara. Wameponywa, wamefanya hivi. Lakini kwa halisia kweli ya Mungu haimo ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hiyo tu, hata kuna mwingine yule wa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamponya, halafu anaenda huko anaanza kujiuliza, ni nani aliyekufanya hivi? Tena ni siku sijui ya nini, mara sijui hivi, maneno mengi. Akamwambia mimi sijui. Aliyeniambia beba godoro lako uende, ndio huyo aliyenifanya hivyo. Ni nani huyo? Wanaambia ni Yesu. Wanataka wamuue, anasema mimi sijui. Mimi furaha yangu nimepona, na aliyeniponya ni fulani, yatosha. Haya mengine mtajua wenyewe, mnapeleleza wapi, mnajua wapi, mimi sijui. Ninalojua ni moja tu kwamba ameniponya na ninamwamini kuwa ameniponya. Tembea katika kweli, mwana wa Mungu. Hao watu wakagundua kwamba kina Petro na Yohana walikuwa na Yesu ambaye ni kweli yenyewe. Ninarudia tena kitu kile kile. Jiulize, wewe unatembea na nini? Unatembea na nini? Ambao wakitazama watu wakikuangalia wanasema huyu mtu yuko hivi kwa sababu ya kweli, kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Mungu ndo anavyotaka. Ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana watumishi tunatakiwa tuangalie sana. Unapofanya kitu Mungu anatenda kwa watu, usije ukachukua utukufu wa Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenye wivu sana. Kuna wengine tunataka sifa, basi Mungu akautumia kuponya. Unataka watu wakuangukie, wakusujudie, wakulambe miguu, wafanye hivi. Jamani, yote hayo ya nini? Anayestahili nani? Ni Yesu ambaye ndo amekuwezesha ufanye, amekuwezesha utende hilo unalotenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatambua ya kwamba ni Yesu. Na kina Petro nao hawakujificha. Hawakuanza kusema mimi nina upako. Kama leo hii unakuwa unasema mimi nina upako, nina mafuta, nina neema ya kuombea watu wanapona. Kina Petro hawakuthubutu hilo. Wanasema hivi, mliyemsulubisha, mliyemsulubisha, mliyemtemea mate, mliyemfanya, ndiye huyu aliyefanya. Asante Roho Mtakatifu. Hiki kitu kimekuja hapa, nilikuwa sijakifikiria ukisema, lakini imekuja hiki. Naomba nikizungumzie sana. Tunamaliza hapa, alafu tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia dunia leo inavyoenda. Angalia watumishi tulionao leo. Ni yamkini kweli ni watumishi wazuri wa Mungu. Ni kweli yamkini Mungu anawatumia kwa kiwango kikubwa, lakini imefika kiwango wanabeba utukufu wa Mungu. Wanabeba utukufu wa Mungu. Sina maana kwamba usiwaheshimu, sina maana kwamba wadharau. No, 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 no. Hapana. Lakini imekuwa too much. Imekuwa too much. Na imekuwa too much kwa namna gani? Ni kwa sababu wao wenyewe wanataka sifa. Utakuta anaweza, ni nani amefanya? Fulani fulani, nabii fulani, mtume fulani. Baada ya kuambia ni Mungu amefanya, Yesu amefanya, baada ya kusema wanasema fulani fulani, bini fulani fulani fulani. Hivi unategemea hizo sifa utakuwa salama mtumishi wewe?
Utakuwa salama. Ni hali tu ya kwamba, ni hali tu ya kwamba ni nini? Ni hali tu ya kwamba Mungu leo hii tunatembea kwenye neema. Ingekuwa zamani kuna watumishi wengi Mungu angekuwa anatukatilia mbali hapo hapo. Watumishi wengi wangekuwa wanakufa sana. Kwa sababu ingekuwa zamani Mungu alikuwa akikasirika tu, akichukuliwa utukufu wake kuchukuliwa na mtu tu, huyo mtu hana maisha. Lakini leo hii tuna neema, Mungu anatuvumilia. Abiudi akaimba anasema, hey, watu hivi, lakini Mungu anavumilia. Mungu sio Asumani, Mungu sio nani. Lakini anasema yeye angekuwa Mungu, hey, asingevumilia. Asingevumilia watu wanachukua utukufu wake. Asingevumilia watu wanafanya makosa alafu wanaangalia, asingevumilia. Mwenyewe nisingevumilia. Haleluya. Lakini angalia Mungu alivyo na neema. Ana makusudi, anataka, anaamini kuna siku itatengeneza. Lakini sasa hiyo hukumu usipotengeneza, hiyo hukumu ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kina Petro hawakujivuna ya kwamba ni sisi tumefanya, sisi ni wapaka wa mafuta, Mungu ametupaka mafuta. Akasema no, no, no. Aliyefanya ni fulani fulani ambaye alikuwepo kwenu, lakini mkamsulubisha mkamuua. Full stop. Sijaona hapa, labda kama mwenzangu ulishawahi ona, unaweza tukatuma ujumbe, bwana, mimi nimeshaona sehemu fulani kwamba kina Yohana au kina nani walijigamba wakafanya hivi. Angalia Biblia nzima, utakuja kuona waliochukua utukufu wa Mungu wote walipata madhara makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ilivyokuwa. Kwa lazima tuijue kweli ambaye ni Yesu mwenyewe, na tuache utukufu wake achukue yeye mwenyewe. Tunaenda kumshukuru Mungu. Tuna dakika 10 hapa zilizobaki. Siku ya kesho tutahitimisha somo letu wakati Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Unaweza tu kaenda mbele za Bwana ukamshukuru Mungu, ukatafakari yale yote ambayo tumejifunza siku ya leo, ukaangalia, je, una kibali? Je, maisha yako yako huru? Kuna watu mnajiita tumeokoka, tunajiita tumeokoka, tunaenda ibadani kwa nyumba za ibada, lakini tumefungwa. Tuko katika hali ya utumwa. Hatuko huru na Kristo. Tumefungwa. Kuna wengine tunapambana kutafuta kibali, bali kibali, kibali, kibali. Na hasa watumishi wengi wanataka kibali. Kibali kwa washirika, kibali. No. Mtumishi wa Mungu, ukitembea katika kweli, utapata kibali tu automatic kwa washirika wako. Nimetolea mfano wa rais. Nimetolea mfano wa rais wa Burkina Faso huko, Ibrahim Traore. Namna ambavyo amepata kibali kwa watu wake kwa sababu amenyoka hivi. Amesimama kwenye msingi. Amesimama kwenye kweli. We mtumishi, tembea katika kweli tu. Tembea katika kweli ya Mungu tu. Yaani hicho kibali ambacho unakitafuta utakubalika mpaka na watu ambao hukutarajia. Unakuja kushangaa hata huyu naye amenikubali kwa sababu ya kweli ulionayo. Lakini hawakukubali kwa sababu eti ni mzuri sana, eti una mali nyingi sana. Ni kwa sababu ya kweli unayoishi. Sasa kwa wakati huu unaweza kumwomba Mungu. Inawezekana umekuwa ukiishi maisha ya wasiwasi, hauna ujasiri. Mwambie Mungu, leo nataka nijue kweli. Mwambie Baba, nataka nitembee katika kweli. Nataka nikufahamu wewe, nikujue wewe kwa mapana na marefu. Tulimsoma Paulo, anasema njue kwa upana na marefu. Anasema alihesabu mambo yaliyokuwa faida kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usiokuwa na kiasi. Amjue nani? Amjue Kristo. Amjue Yesu. Shauku ya kumjua Yesu ndiyo kweli hiyo. Ukimjua Yesu umejua kweli. Ukitembea na Yesu umetembea na kweli. Ukimfahamu Yesu umeifahamu kweli. Raka shanda ramasiki.
Mwambie tu Mungu asante. Mwambie Baba ninakushukuru. Mwambie Jehova ninakuinua. Mwambie Mungu ninakutukuza. Kwa kuwa Mungu umenisaidia. Nimelisikia neno lako. Nimeona faida ya kujua kweli yako. Ninakushukuru kwa neno hili zuri. Ninakutukuza. Mshukuru Mungu kwa namna unavyoweza. Halafu omba kwa kadri anavyokuongoza Roho Mtakatifu. Kile ambacho unaona hakiko sawa, mzungumza na Mungu. Peleka iwe hoja yako yenye nguvu mbele za Bwana. Mungu akafanye akatende. Rika shanda rama sikindimo. Baba Mungu liye mwema, mfalme wa falme, ninakushukuru wewe Jehova ile Mungu utendaye yaliyo makubwa. Asante kwa wema wako na fadhili zako, Mungu mwenye nguvu. Jehova Shama mtakatifu mwenye uweza. Wewe ndio Mungu, wewe ndio Baba unayetenda, unayefanya yaliyo makubwa. Baba, ninakutukuza Mungu le hai. Ninakuinua Jehova ile uliye mwema sana. Kwa neno lako ili ambalo Bwana umetufundisha watoto wako. Umetufundisha vyema Jehova ile. Umetufundisha vyema Jehova Shama. Na neno lako ndio kweli. Neno lako Baba ndio kweli. Jehova Shama, Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu na mamlaka. Wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu wangu uliye mwema sana. Ninakuita Jehova Shama, Mungu wangu uketie mahali pa juu. Neno lako ili ambalo tumejifunza, tumelitazama. Tunaomba Baba Mungu mwenye uweza na mamlaka, likafanyike msaada katika maisha yetu. Lifanyike msaada katika maisha yetu. Tunatamani tuijue kweli yako. Tunatamani tutembee katika kweli yako, ambayo sisi itatuweka huru, itatupa kibali kila tunakoenda, itatujengea ujasiri wa kufanya yale ambayo Bwana umekusudia tuyafanye. Mungu uliye mwema, Baba uliye mkuu sana, Jemedali mfalme wa falme, ninakusihi Jehova Shama, ninakusihi mfalme wa mbingu na nchi, ninakusihi wewe Baba, tusaidie mfalme. Tunatamani kuijua kweli yako, tunatamani kuifahamu kweli yako kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, kwa kadri ya uweza wako Baba mfalme, Mungu mwenye uweza, Baba uketie mahali pa juu sana palipoinuka, e Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa vyote, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Jehova ile mfalme wa falme, Bwana majeshi, Mungu uketie mahali hapo pa juu sana palipoinuka, tena palipotukuka mwamba vyote. Mungu Jehova mfalme, watu wako wanatamani wakujue wewe, waijue kweli yako, waifahamu kweli yako, ili waweze kuwaweka huru katika maisha yao, kazi zao, biashara zao, familia zao, ndoa zao. Baba Mungu kawasaidie, Bwana ukawezeshe, mfalme ukawezeshe, Jehova Shama, wasaidie kulingana na shauku ya mioyo yao, wasaidie kulingana na shauku ya mioyo yao, kupitia hilo jina lipitalo majina yote, kupitia hilo jina lipitalo majina yote. Wewe Bwana uliye mwaminifu, wewe Jehova uliye mwema sana, Baba ninakutukuza. Mungu wangu ninakuinua, ninakuinua Jehova, ninakuinua mtakatifu, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, nikiamini wewe Baba ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayefanya, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Ninaamini Baba wewe yote ambayo tumeyanena na tumeyaomba Baba unaenda kuyatimiza kupitia hilo jina lako Baba lipitalo majina yote, kupitia jina lako mfalme wa falme lipitalo majina yote. Wewe mwamba uliye mkuu sana, wewe Jehova uliye mkuu sana, kwa uweza wako na nguvu zako, kwa uweza wako na nguvu zako Baba ninakutukuza, Jehova ninakutukuza, Bwana ninakutukuza kwa yote ambayo umeyatenda, kwa yote ambayo umeyafanya, Kwa yote ambayo umefanya, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako. Wewe Baba na utukuzwe, wewe Mungu na uinuliwe, wewe Jehova na uinuliwe, kupitia jina lako Baba lenye nguvu na uweza mamlaka, kupitia jina lako Baba lenye nguvu na uweza mamlaka. Baba ninakuinua, Mfalme ninakuinua, Jehova ninakutukuza, ninakutukuza mwamba uliye mkuu, ninakutukuza jemedali uliye mwema, kwa kuwa wewe mfalme wa falme, Mungu umetenda, umefanya, na hakika Baba kutakuwa na badiliko ndani ya mioyo yetu, kutakuwa na mabadiliko katika maisha yetu. Wewe Mungu hautatuacha, hautatuacha mfalme, hautatuacha Jehova, hautatuacha mwamba wa vyote, kwa kadri ya nguvu zako na uweza wako Baba, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako mfalme, kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako Jehova. Sifa na utukufu ni kwako Mungu aliye hai, ni kwako Jehova Shama, ni kwako Baba uliye mkuu. Asante Bwana majeshi, asante mfalme wa falme, asante Mungu aliye hai. Ninakushukuru Bwana kwa kuwa umetenda, umefanya Mungu uliye mkuu, umefanya Jehova, kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, wewe ambao umepata nafasi ya kuweza kuwa pamoja na mimi siku ya leo. Ninazidi kukaribisha. Leo tumeenda kidogo juu ya somo letu na tunamshukuru Mungu. Siku ya kesho tutahitimisha siku ya kesho, alafu kesho kutwa tutaanza kitu kifupi kingine ambacho Roho Mtakatifu atatupa kwa siku mbili zitakazobaki. Nikushukuru sana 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 wewe ambao unazidi kujifunza, nazidi kuamini channel hii ama huduma hii kwamba kukupa vizuri ama kuwa sehemu ya kujifunza. Mungu akufanyie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Mungu akutendee kwa kadri ya kile unachokitamani. Nisiongee sana, acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu akakulinde na kufadhili mahali unakoenda. Lakini vile vile nitaomba kwa ajili ya sadaka yako, kama utaguswa kumtolea Bwana kwa ajili ya kazi hii. Kuna gharama ambazo zinahitajika, kuna kodi ya ofisi, kuna umeme, kuna internet, vitu kadha wa kadha, ili watu wafikiwe na habari hizi njema. Kwa hiyo ukiguswa kufanya chochote, basi unaweza ukafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu wangu, ninakushukuru Jehova Shama, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema, ni mwaminifu sana. Asante kwa kila mmoja ambao Bwana umempa neema na kibali Bwana cha kuweza kusikia maneno yako asubuhi ya leo. Mungu utendaye, ufanyaye leo makubwa, na kualika wewe Jehova Shama ukae pamoja naye katika maisha yake, pasiwepo na adui yoyote wa kuiba neno hili ndani yake, na wala Bwana ili neno lisikose mzizi, bali likawe kama limepandwa kwenye udongo mzuri ambao utazaa moja kwa mia. Mfalme wa falme ukambariki, kumfadhili katika kazi ya mikono yake anapotoa sadaka yake kwa ajili ya kazi yako hii. Mfalme, mfadhili mahali ambapo atashindwa, mwezeshe mahali ambapo ataishiwa nguvu. Baba, ukampake mafuta yako na nguvu zako Baba zikaambatane naye, ukamlinda tokapo, mlinda ingiapo, kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo na hai. Mtangulie kila mmoja ambaye Bwana anaelekea kwa majukumu, wengine kazini, wengine kwenye biashara, wengine kwenye huduma, wengine masomoni. Baba, ukatuongoze kwa namna ya kila mmoja ya kile ambacho umempa neema kukifanya, kupitia jina lako Baba lipitalo majina yote, nikiamini wewe Mungu unatenda, unafanya zaidi na zaidi kwa kadri ya uweza wako na nguvu zako, Mfalme wa falme, nikiamini wewe Mungu umefanya yote, kupitia jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, nikiomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa kuwa na mimi siku ya leo. Cosmas Paul Sambai, nikukaribishe tena siku ya kesho, tutaendelea na ujumbe ambao Roho Mtakatifu alituwezesha kuanza nao. Nikutakie siku njema na baraka na mafanikio. Amen.